Mimi Asia Ramadhan Khamis naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZASO na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Asia Ramadhan Khamis naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Asia Ramadhan Khamis naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZASO na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Issa Harub Shame naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZASO na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Issa Harub Shame naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZASO na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Issa Harub Shame naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZASO na viongozi wake wote, na nitakitumikia ipasavyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA nikiwa mjumbe wa baraza la chuo kwa moyo wangu wote, na kwamba nitailinda, nitaihifadhi na kuitetea katiba ya SUZASO, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Tumekitoa hapa tukakifanyie kazi. Tukumbuke kwamba tutakuwa mas'ul kesho juu ya kile kiapo ambacho tumekichukua, na unaambiwa kwamba kiapo ukienda against nacho huwa kinadhuru. Umeapa kwamba utailinda sheria mfano za chuo, katiba ya SUZASO, sheria za nchi, yani vyote hivyo ambavyo umevisema, basi unatakiwa kufanya nini? Ukavilinde kweli. Kwa hiyo tuna katiba yetu ya SUZASO, mwende mkailinde kama viongozi wa serikali ya wanafunzi. Tuna kanuni na taratibu za chuo, nyinyi kama viongozi mshirikiane na viongozi wengine wa chuo katika kuhakikisha kwamba hatutanish jina la chuo. Image ya chuo nyinyi ndio ambao mnaijenga wanafunzi. Kile ambacho mtakizungumza, kile ambacho mtakitenda ndio kinaleta taswira nzima ya wanafunzi wetu, lakini ya chuo chetu kizima cha Taifa cha Zanzibar. Kwa hiyo hichi ni chuo cha taifa, kwa hiyo twende tukalinde kile ambacho tumekiahidi hapa. Lakini leo kesho mtatoka kwenda kuunda serikali yenu. Katika kuunda serikali, naomba sana, sasa hivi tuna masuala ya kijinsia.
Yametawala. Kwa hiyo hakikisha kwamba au hakikisheni kwamba masuala ya gender yanazingatiwa. Maanake kwa ufupi tuwe tuna equality hasa, tusiwe na balance. Maanake ukisema gender balance inawezekana ukatuwekea wanaume wawili, wanawake mkawa mmeongoza serikali nzima, au kwa mwanamke wewe wawili mmejiweka, walobaki wanaume wote serikali nzima. Tunataka twende tukawe na serikali ambayo itakuwa na nini? Ina gender equality. Wanawake na wanaume kuwe na uwiano, mbali ya kwamba kuwe na usawa yani katika ile gender, lakini pia tuangalie uwiano katika kampasi zetu. Sio kwamba mimi mfano nimetoka makamo, nimetoka zangu Tunguu, basi viongozi wote watoke Tunguu. Rais ametoka Mbweni, viongozi wote watoke Mbweni. Hizi kampasi nyingine zitawakilishwa na nani? Na kila sehemu tunahitaji kuwe na mwakilishi katika serikali yetu. Kwa tukaangalie uwezekano wa kupata viongozi waliokuwa bora na mahiri katika kampasi zetu zote za Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Wale ambao mtatuletea, mtakaowateua, wawe ambao wako vizuri kitabia. Kitu cha mwanzo hicho, tabia ziwe nzuri, akhlaki nzuri, wawe na elimu ya kile ambacho wanaenda kukifanyia kazi. Yaani tusije tukaletewa viumbe viumbe tu, wawe smart, ndio hao ambao tunawahitaji. Tayari. Lakini swala jingine, mnatoka kwenda kuunda serikali, lakini katika serikali yenu tunasisitiza swala zima la umoja na mshikamano. Muweze kushirikiana, muwe kitu kimoja, muwe na umoja na mshikamano, ndipo mtasonga mbele. Bila kuwa na umoja na mshikamano miongoni mwenu, basi naamini kwamba hatutakuwa na serikali hapo mbele. Kwa ufupi, mkafanye kazi kwa bidii, umoja na mshikamano ndio unaohitajika. Muwe tayari kupokea ushauri ambao ushauri uliokuwa mzuri, maana watakuja watu aina tofauti kupeni ushauri kwa lengo la kuendeleza serikali yenu, lakini si kama kwamba kila ushauri ni mzuri. Muwe na uwezo wa kupambanua mambo ya kwamba hili ni zuri, hili ni baya, na ninaposhauriwa hili, ushauri ni mzuri, basi niupokee.
Kuongea na rais mteule ambaye tayari umeapishwa pamoja na makamu. Kubwa zaidi ni kufanya kazi kwa mashirikiano. Uchaguzi umeisha, nenda kaunde serikali yako, na hata yule ambaye mlikuwa mnagombania, manake bado na nafasi. Ukihisi anafaa kwenye serikali yako unamchagua. Kikubwa uchaguzi umeisha, kaunde serikali bila kuzingatia kampasi. SUZA ni moja, unda serikali zaidi kwa kuangalia mahitaji ya nafasi husika. Tusiunde serikali kwa labda huyu unamjua yule, angalia zaidi weledi. Kubwa zaidi, kila shughuli ambayo unataka kuifanya vizuri zaidi, kama alivyosema Madam Salha, uanze ofisini kwetu. Hata kama ile shughuli haihitaji support ya fedha, maana yake lazima tuwe na ABC. Vyovyote kule si utaratibu mzuri, labda SUZA anafanya kitu fulani alafu anapigwa simu, nyewe mnajua, alafu tukaa hatujui. Kubwa zaidi, karibuni ofisi ya ustawi wa wanafunzi kwa ajili ya kufanya kazi 2025 2026. Asante sana.
Nimalizie kwa kusema kwamba kuna msanii mmoja anasema life is not a rehearsal, is a performance. Ndivyo eh? Kwa hivyo hatupo hapa kwa kufanya rehearsal, tupo hapa kwa kuperform. Kwa hiyo rais, makamu wa rais, kuna jukumu mlilihitaji, mumelipata, kama alivyosema madam, alivyosema Mr. Ahmad. Kwa hiyo katafuteni, kaundeni serikali ambayo itaperform, sio itakuwa iko kwenye rehearsal mpaka mnatoka. Sawa eh? Kwa hiyo na sisi ofisi ya ustawi kwa bahati nzuri hatukuwa na mgombea, si hatuna mgombea na hatuna interest ya fulani awemo fulani asiwemo. Sisi hilo kwetu hakuna. Sisi tunataka iundwe serikali ambayo wewe Mheshimiwa Rais unaamini kwamba utatimiza yale malengo na matakwa ambayo SUZA inahitaji. Wewe ni una dhamana kubwa. Manake chuo hichi mkuu wake ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anaongoza chuo kizima. Makamu wake unamfahamu, alafu kuna mtu wewe, manake wewe una wanafunzi wote, manake katika ile hierarchy ya utawala wa chuo hichi, manake umeingia.
Kwa hivyo busara zifanye kazi, na urais ni taasisi, manake ni institution, sio personal. Kwa hivyo epuka vile vitu vyote ambavyo vinaweza vikapelekea athari kupersonalize hii taasisi.
Jina langu naitwa Mwanamkujiga Bakari, ni rais mstaafu kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Leo tuko hapa katika kikao muhimu na adhimu kushuhudia uapisho wa rais mpya Mheshimiwa Asia Ramadhan Hamisi. Kwa hiyo sisi kama wastaafu tumekuja kumsapoti mwenzetu na kumtakia kila la heri katika majukumu yake anayoenda kuyaanza, na Mungu amtangulie inshallah. Ustahamilivu, kushirikisha wanaostahiki kushiriki, hasa hasa ofisi ya Dean awe nao bega kwa bega, kwa maana wao ndio wanakuwa wanatoa msaada mkubwa kwetu. Na ustahamilivu, ajue nafasi yake, ajue mengi yatamkuta, mengi yatatokea, lakini uthubutu wake kwa vile kajiamini, basi mimi naamini anaweza. Asia ni shupavu, namjua vizuri.
Muhammad Kirebu Wahabi ni makamu wa rais mstaafu serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Taifa cha Zanzibar SUZA. Leo kama tunavyoelewa tulikuwa katika tukio muhimu la uapisho wa Mheshimiwa Rais mteule. Kwa sasa tayari ameshaapishwa, ni rais rasmi wa SUZASO Mheshimiwa Asia Ramadhan Khamis. Kikweli tumeshuhudia uapisho huu na alhamdulillah umekwenda salama. Kikubwa ninachotaka kumshauri Mheshimiwa Rais wa SUZASO 2025-2026 awe na uvumilivu katika uongozi wake, pia na mshikamano katika serikali yake, kwani ni nguzo pekee ambayo itakayomwezesha yeye kuweza kuongoza wanafunzi wa kampasi zote tisa zinazopatikana katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Kikubwa ninachomshauri Mheshimiwa Makamu wa Rais wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kuwa karibu na rais wake, kufuata maelekezo yote atakayopewa na Mheshimiwa Rais na kuyatekeleza kama vile alivyopangwa, lakini pia wasisahau kuifuata katiba kwa sababu ndio mwongozo pekee utakaoweka sehemu salama na kuongoza serikali katika hatua iliyokuwa nzuri.
Kwa jina naitwa Salmini Ali Muhidini, ni waziri mstaafu wa serikali ya wanafunzi kwa nafasi ya waziri ofisi ya rais mwaka 2024-2025. Kwanza tunampongeza ndugu Asia Ramadhan Hamis kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA mwaka 2024-2025. Matarajio yetu ni makubwa kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, kwa sababu ni mtu ambaye mtendaji kazi, anashirikiana na watu, na kwa vile serikali iliyopita alikuwa na nadhifa kubwa ya waziri mkuu, ni kitu ambacho kimempa uzoefu, kitu ambacho kitamfanya aweze kushuka zaidi, kitu ambacho kitamfanya aweze kuongeza zaidi jitihada ili kuweza kusaidia changamoto za wanafunzi wa chuo hiki, ili kuweza kusaidia kuunganisha baina ya utawala na wanafunzi. Na vile vile kitu kikubwa ambacho tuna imani nacho ni ile jitihada ambayo anaionyesha katika uongozi. Kwa hiyo sisi tunampongeza na tunaamini image ya chuo ya hiki cha Taifa cha Zanzibar SUZA itazidi kukua na itazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunampongeza sana na asante sana.
Naitwa Ali Yahya Ali, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika kampasi ya Mbweni. Tuko hapa kwa ajili ya kumwapisha rais wetu mpya Asia, na najisikia vizuri sana kwa kupata nafasi hiyo ambayo alikuwa akipigania kwa muda mrefu. Ushauri wangu kwake kwamba awe mwadilifu, mtiifu na pia azingatie majukumu yake.
Naam, mara baada ya uapisho ambao umeweza kufanyika kwa siku ya leo hapa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Main Campus Tunguu, ni rais wa SUZASO ama serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kuapishwa na kukabidhiwa urais rasmi katika serikali ya wanafunzi. Mengi ameweza kuyazungumza na kiapo leo ameweza kukiapa kuhakikisha kwamba ataenda kusimamia majukumu yote, kanuni na katiba ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na serikali ya wanafunzi kiujumla na serikali yote ya wanafunzi na kuleta maendeleo namna moja ama namna nyingine. Ulikuwa nami Sefu bin Baruku kwa siku ya leo Tujengane Plus, nikwambie shukrani sana hadi mara nyingine ambapo tutakuonana katika vipindi ambavyo vinaendelea. Asante.